Na mataifa mbalimbali yameendelea kuibua wasiwasi na mengine yakitoa maagizo ya kuwapima ugonjwa wa COVID-19 wasafiri kutoka Uchina. Hii ni baada ya China kulegeza masharti ya kuzuia msambao wa ugonjwa huo na kuruhusu raia wake kusafiri bila vikwazo kuanzia tarehe 8 mwezi huu. Morocco imepiga marufuku watu wote wanaotoka Uchina kuingia nchini humo kuanzia kesho. Uchina imekuwa ikishuhudia ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huku serikali hiyo ikilaumiwa kutotoa takwimu za wazi kuhusu maambukizi hayo.
Uchina ilitangaza wiki moja iliyopita kuwa itawapa watu uhuru zaidi wa kusafiri baada ya vikwazo vya miaka 3. Agizo hilo ambalo limeibua hisia kali kote duniani litasababisha wasafiri wa kuingia nchini Uchina kukosa kutengwa pindi baada ya kuwasili nchini humo kuanzia tarehe 8 mwezi huu. Hata hivyo, ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 linaoendelea kushuhudiwa nchini Uchina limezua hofu kote duniani. Nchi hiyo inaripoti takriban visa 5,000 vya maambukizi kila siku, lakini wachanganuzi wanasema visa hivyo havijahesabiwa ipasavyo na kwamba visa vinavyoripotiwa kila siku ni karibu milioni 1. Kiwango hicho cha maambukizi na hatua ya kulegeza masharti ya kuzuia msambao wa ugonjwa huo nchini Uchina imesababisha mataifa kama vile Marekani, Italia, Japan, Taiwan, India, Ufaransa, Uingereza, Australia na Uhispania kutekeleza uchunguzi wa kuhakikisha wasafiri kutoka Uchina hawana virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Marekani imesema ukosefu wa takwimu za kutosha na za wazi za ugonjwa wa COVID-19 nchini Uchina umechangia katika kufanya uamuzi huo. Morocco kwa upande mwingine itapiga marufuku wasafiri kutoka Uchina kuanzia tarehe 3 mwezi huu. Morocco imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuweka vikwazo hivyo. Nancy Okware, Darubini.